Kuwa kuna mapatano. Sasa kuyaitisha mapatano kwa njia hizi za mitandao zinazosema nimetumia kuharibu, kupambana, hakuna shida, ingawa bado ziko jitihada zingine za kuelewana. Sasa nizungumze kwamba njia ya pili ambayo najua katika kuumizwa inaweza ikaja kutatua. Je, utazaa tena? Swali la tatu, hatima ya kanisa lako Kikosi Kazi cha Injili itakuwaje? Shalom mtu wa Mungu, popote ulipopewa neema kusikia maneno haya. Kwa utashi wangu mwenyewe nipenda nilete ujumbe huu wa kwamba naamini katika mapatano na najua nichukie nichukiavyo, niumie niumiavyo, the end of the day, mwisho wa yote, suluhu za mambo haya itakuwa ni mazungumzo au mapatano. Suluhu ya yote. Nimechochewa sana na baadhi ya watu, si tu baada ya kuingia gerezani, hata kabla ya kuingia gerezani. Wako watu wengi, hata wengine wanaosemekana wako kwenye mfumo au system inayoniumiza, lakini na wao wakati mwingine aidha walipopenya pembeni au kwa kunikejeli wamesema, ningekuwa ni mimi nimefanyiwa hayo uliofanyiwa, ningelipa kisasi. Walai na mimi ningeua vibaya. Wamenichochea. Mtu anapokuambia hivyo kwa vyote vile anaona ikiwezekana, hebu fikiria, shika upanga, kata hata wawili watatu, fungwa hata kifungo cha maisha au cha kunyongwa, kuliko ubaki na jeraha kubwa kiasi hiki. Lakini mi niseme kwamba nina ujinga ambao siujutii, kwamba kwanza nikwambie, nitataja mambo 10, 11 hivi ambayo yakifanyiwa kazi yanaweza akawa ndio mapatano yenyewe. Lakini nirudi kwambia mimi ni kama ni wale wajinga wa Biblia ambao naamini na mimi kuua au kumtendea mtu baya si kumaliza tatizo. Nina maeneo mawili ambayo najua mojawapo inaweza likafanyika. Aidha hata huyo muuaji kugeuka kuwa mcha Mungu na mhubiri kwa niaba ya mwanangu ambaye angekuwa mhubiri. Huyo muuaji Mungu anaweza akamgeuza kama alivyowageuza kina Paulo. Bila shaka wapo ambao Paulo aliua ndugu zao, lakini hawakuwa na cha kumfanya Mungu alipomgeuza Paulo aliyekuwa Sauli na kuwa mhubiri wa neno la Mungu la haki. Kwa hiyo hata mimi siwezi kumfanya Mungu chochote ikiwa naweza kuwageuza wote wanaonitesa. Na ikumbukwe, mimi nateswa na watu ambao hakuna anayejua ndo anayenitesa. Yaani, na ndo maana najua nitateswa sana, na baadhi ya wanaoteswa kwenye ndani ya nchi watateswa sana, na hata wengine wanajaribu kunishauri kimbia nchi, hakuna nitakachookoa. After all, wengine kwa mfumo ule wa corona ni kama tuliharibu dunia nzima, hakuna nitakachookoa, nikimbie nchi. Kwa hiyo kwa nini nitateswa sana na kwa nini watu wengi ndani ya nchi watateswa sana? Hakuna anayefanya ubaya kwenye nchi kwa sasa anayejua mimi ndo nayefanya ubaya. Na hata kama anajua anafanya ubaya, anajua wa kwangu ni mdogo kuliko wa wale wanafanya sana. Lakini sehemu kubwa ni kwamba anayefanya hapa kama ni wa chini anatekeleza ndo wa mwisho, amesimamia mateso ya mtu anayeonewa au mtu asiye na wakubwa kwenye ngazi za juu. Ni kwamba Yule anayetekeleza yale mateso anasema sio mimi, mimi nakupenda, ila nimetumwa, nimeagizwa, ni kazi zetu tu hizi zinatulazimisha kufanya hivi. Kwa hiyo pole, lakini nakuumiza. Aliyeko juu anasema huku juu sisi hatuna tatizo kabisa, yaani hatuna tatizo kabisa na huyo, yaani sisi hatuna tatizo, liko kwa hao hao wanaofanya hayo. Na wakati hao wanaofanya hivi wasipofanya, wanaona ni kama nafasi zao ziko hatarini, na wakifanya hawachukuli watu yoyote, wakimuumiza huyo hata alalamike, hawachukui watu yoyote. Kwa hiyo wanajibariki, wanajua wanachokifanya ndo kinachotakwa, ndo kinachopendwa. Kwa hiyo najua ni mtu ambaye nitaumia, nitaumizwa sana, kwa sababu hakuna anayekuumiza anayejua yeye ndiye anayefanya kosa, na hata kama akijua anafanya kosa anaona ni kama ni dogo. Lakini zaidi ya yote nimejiona ni kama ni mtu ambaye nimekuwa diri, yani mahali ambapo karibu kila mtu anaangalia ni kama akinifanyia baya la kutosha, ni kama kuna mahali anapata sifa njema fulani inayoweza kupelekea posho fulani ama cheo fulani. Nikasema Mungu ajua. Lakini mwisho wa yote niko hapa kuzungumzia the end of the day, mwisho wa yote inaweza ikaja kuwa kuna mapatano. Sasa kuyaitisha mapatano kwa njia hizi za mitandao zinazosema nimetumia kuharibu, kupambana, hakuna shida, ingawa bado ziko jitihada zingine za kuelewana. Sasa nizungumze kwamba njia ya pili ambayo najua katika kuumizwa inaweza ikaja kutatua haya mambo yaje yaishe, wale walioniumiza yaishe. Nimekwambia ya kwanza, Mungu anaweza akawaokoa, akabadili mioyo yao, akawa watumishi wema badala ya mwanangu. Paulo alikuwa akaja kuwa mtumishi badala ya kifo cha Stefano ambacho alishiriki na aliona vema kufanyika kifo cha Stefano na mitume wengi aliowaua kwa kuwashinikiza tu wasihubiri haki, wasihubiri usawa, kwa sababu unafanya walio nafasi ya juu wasile ulaji wanaoutaka, wasile kwa ulaji wanaona hii ndo haki yao, wachache kuishi kwa namna wanayotaka, wengi kulia na kuumia na kudhibitiwa kulalamika ama kujieleza watakapokuwa wameumia, walao hata wasieleze chochote. Sasa Mungu wakati mwingine alimwokoa Paulo ambaye aliua watu wengi na alisimamia mauaji ya watu wengi, baadaye akaja kuwa mhubiri. Lakini wakati mwingine pia njia ya Mungu kuwalipa watu hao imeandikwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 24 ambayo naichukua hapo, sura ya 24 mstari wa 12, sema Bwana na atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipize kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako, kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika mithali yao kusema, katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli imetoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Ni kuwindwa mbwa mfu au kiroboto? Mnaosemaga mbwa mfu, kiroboto, matusi haya. Basi Bwana atuamue, atuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee neno langu, akaniokoe na mkono wako. Kwa hiyo Daudi hapa anasema mimi sitanyosha mkono kukuua wewe, ila Mungu atainua muovu. Mungu atainua muovu atakayelipa kisasi kwa niaba yangu. Atainua mtu ambaye kuua kwake sio tatizo, ndo njia ya kulipa kisasi. Na inawezekana atakapokuua na kutendea mabaya, atakuua si kwa jinsi tu ulivyoniumiza mimi, ulivyomuumiza yeye, hatakumbuka na mtu mwingine aliyeitwa Mbarikiwa ambaye yeye hakulipa kisasi cha mauaji aina yoyote, cha kumfanyia ubaya mtu yoyote, isipokuwa alikuwa aliacha, aliendelea kuomba Mungu ikiwezekana akubadilishe, ufanye sasa kile ambacho ndo kilimekusukuma Umuondoe mtoto basi, mtoto alikuwa mtu wa haki. Unitese mimi gerezani, mimi ni mtu wa haki, sina baya ambalo unaweza ukawa na ujasiri ukae chini ukaseme Mbarikiwa hili ni baya. Hapana. Kuna lugha mnayosemaga unazidi, lakini mkikaa watatu wanne unakuta hiki unachosema wewe amezidi, mwingine anasema hiki mimi kiliniponya, kilinisaidia, hiki hakuzidi, ila kile na yule mwingine anasema kila hakuzidi, kile mimi kilinisaidia. Kwa hiyo ujue kule kuzidi kunazidi kwa sababu wewe hutaki, lakini kuna mtu kinakuwa kinamfaa. Na ndio maana ni vigumu sana kuona mtu anayenichukia moja kwa moja kwa kila kitu. Na kuna unanipenda kipande hiki, unanichukia kwa sababu sina hila juu ya mwanadamu. Mungu na atakuja yeye mwenyewe, kwa sababu sidhani tu kwamba mpaka jehanamu ile ya milele. Hapana, Mungu atainua muovu ambaye na yeye kuua ni ibada kwake, kutesa watu ni ibada kwake. Huenda si kwa yale tuliyomtendea, lakini pengine na kwa haya anayonifanyia atakufanyia mabaya ili kiwe kisasi cha Mungu kupitia mtu huyo, kama vile Sauli alivyokuwa anamwinda Daudi. Daudi hakufanya chochote, lakini baadaye Sauli aliuawa. Alijaribu kujua akashindikana, akapita mtu ambaye akaona anafanya vyema kummalizia, ingawa Daudi ilimuuzi, lakini hivyo ndo Mungu aliinua kisasi. Nasoma Mambo 11, first 11. First 11, maswali 11, ikiwa kunaweza ukawa na mapatano ya kweli. Mambo 11, first 11, manake kuna reserve ambayo inaweza ikaja either kama watafungua mlango wa mapatano hayo, ama wakati mwingine nitakapokuwa nafafanua ni kwa namna gani inaweza ikawa, ila ikumbukwe si lazimishi, na kwa vyote vile Mungu akiruhusu ushuke, Paulo anasema unakuwa kama takataka za dampo za dunia hii. Kwa hiyo inawezekana kuongea kokote kwa aina hii ni kujikomba, ni kuonyesha umenyooka. Sasa unaanza kunyooka sasa. Si kunyooka nini? Yaani mi nasema kwa wema na kwa mema nimepatwa na haya yote. Inawezekana nitakufa kifo dhaifu sana, lakini nitakufa nikiwa sifikiri kumfanyia mtu baya. Nitakufa nikiwa sioni vema mimi kula, mimi kuheshimika, mimi nikiwa salama, wakati kuna mwingine hapa anaonewa, na ningeweza pengine kusema neno, huyu mtu akanusurika. Kwa hiyo huko kunyoka ambako unaweza kusema umenyoka, yes, sasa hivi unaenda unaongea sasa taratibu. Niongee kwa nguvu kubwa. Kwa sababu gani? Nikiongea kidogo sinasikilizwa, lakini pia wewe fahamu, nikiongea kwa nguvu kubwa, hususan nikiwa nimekaa, ni kazi ngumu sana kwa sababu ya kidonda hapa nyuma, lakini mgongo pia hapa huwa nasumbuka, na mkono huu huwa nasumbuka. Kwa hiyo siwezi sasa nikaongea kwa hiyo nguvu kubwa, lakini si nasikika. Shida yangu ni kusikika. Haya, tufanye nimenyooka, tufanye nimenyooka, lakini the end of the day si bado suluhisho la kweli na la kudumu litakuwa ni mazungumzo, mapatano. Haya, mimi ni sehemu ya wanaoitisha mapatano, lakini mambo 11 haya first 11 yanaweza yakaangaliwa pande zote mbili, nini kifanyike. Jambo la kwanza, swala la kwanza nitajibu mwishoni, ni asome yote kwa pamoja. Swala la kwanza, utaendelea kufanya kiitwacho au kisemekanacho kuwa unanyukana serikali au unanyukana na viongozi wa dini au unawatukana viongozi wa dini? Swali la kwanza, utaendelea kufanya kiitwacho au kisemekanacho kuwa unanyukana na serikali au viongozi wa dini au unawatukana viongozi wa dini? Utaendelea kufanya hicho? Jibu nitakujibu kwa ufupi hapo mbele. Swali la pili, je, utapotezea swala la kuuawa kwa mwanao? Jibu nitakujibu hapo mbele. Tatu, hatima ya kanisa lako Kikosi Kazi cha Injili itakuwaje na utachukuliaje? Nitakujibu wakati unaokuja hapo mbele. Nne, hatima ya wafanyakazi waliokuwa wanaabudu kwenye kanisa lako kutishwa, waliokuwa wanaabudu pamoja nao kutishwa ama kupigwa marufuku ya kuabudu Au kuomba pamoja na wewe au kuacha kazi kwa sababu au kuhamishwa vituo. Je, utalichukuliaje hili ama litakuwaje kwenye mapatano? Tunapopatana vitu vya aina hii lazima vitazamwe. Kwa usiyefahamu ni kwamba wafanyakazi walioko ndani ya serikali imekuwa ni hatari sana kwao. Wapo waliohamishwa, wapo waliotishwa wasikanyage kusali pale nilipo kuomba Mungu pamoja na mimi, hata kukanyaga nyumbani kwangu. Wapo waliotishwa na wapo waliohamishwa vituo, wapo ambao baada ya kuona mazingira ni magumu, hata wakipiga mwayo tu mnamtetea Mbarikiwa, akaamua kuacha kazi katika vitengo fulani nyeti sana. Hatima yake itakuwaje? Tano, mazingira ya matibabu. Je, utatibiwa kwenye hospitali za serikali au ndani ya Tanzania? Mbona ni kama sasa umetibiwa ndani ya Tanzania, ni kama umetibiwa. Jibu hilo na kujibu, lakini pia ni ndani ya mapendekezo. Nini kifanyike ili ikiwezekana tutibiwe ndani ya Tanzania na hata serikalini? Nini kifanyike? Nini kifanyike? Kwa sababu kwa hali ilivyo kwa sasa, ndio maana unaona nakwambia kwamba mgongo, mkono na pengine kuna kimoja hapa ni kama kimefanyika, lakini njia ambayo inaweza kuwa imefanyika ni ya wale makomando wanaokuwa misituni, yuko peke yake, pengine amekatwa na upanga, huenda anaanza kujishona yeye mwenyewe au mwenzake yote, hata kama hana taaluma hiyo, anamshona na sindano ya nguo ili walau tu kuunganisha na mambo yaendelee. Jambo la sita, simu tano, yani simu zangu peke yangu tatu na za watoto wangu kama mbili, na kompyuta na vifaa vya studio kwa ujumla, ikiwezekana vitakuwaje? Vitarudishwa ama vitarudishwa ndo hivyo, inatafuta na mambo mengine. Jambo la saba, kesi zangu na za watoto wote, aidha walioshikiliwa magerezani ama ambao ziko mahakamani, zitakuwaje ikiwa patakuwa na mapatano? Jambo la nane, wale watoto wawili wa Moshi Kilimanjaro waliofungwa, mtapatana na wataendelea kuwa pale, wamefungwa kifungo cha miezi 6. Anyway, kwa kitu ambacho tunaweza tukakiri ni kosa, lakini kosa kisheria, lakini sheria hiyo hiyo inatoa nafasi mtu ambaye kosa lake la kwanza amefungwa chini ya miaka 3 aweza kuachiliwa, kutumikia kifungo cha nje. Watoto wa mtu kama mimi Mbarikiwa wanaweza wataachiliwa, wanaweza wakaachiliwa tukikubaliana, tukapatana. Inawezekana wahusika nao watatoa ya kwao, isipokuwa siamini kama pendekezo watajaribu kuleta pendekezo la sasa, acha kuwa mtu mwema, acha kupinga mabaya, hubiri injili kama ya hawa wengine. Yani mtu akisha kuwa kwenye nafasi fulani ambayo hataki useme mabaya, msifie tu. Basi mimi afadhali nisiongee chochote juu yako, ila kukusifia wakati ustahili kusifiwa, mimi hapana. Lakini huenda na wenyewe wataleta hilo, ingawa nafahamu sitalikubalia. Mimi afadhali ninyamaze kuliko nikusifie uongo. Jambo la tisa, je, utazaa tena? Mtoto wako ndio huyo ameondolewa, utazaa tena? Jambo la 10, mazingira ya hali ya magonjwa haya ambayo mengi ni ya kimaabara. Tufanyeje? Tufanyeje? Ni kweli pana biashara ya watu wa Afrika, wa Tanzania, pengine sisi sasa Mungu ameruhusu tukaliwe kaliwe na vitu ambavyo kimsingi tu ni vitu vya kutengeneza. Nikichambua vizuri hapa unaweza ukafahamu vitu hivi vinavyoweza kutengenezwa na vinakuwa na nia gani, mtu akwame wapi, waje wamshikie wapi.
Wafanikishe jambo fulani ambalo wakati mwingine ni kama kwa wema, kwa upole, kwa upendo. Sasa mtu ambaye amekudhuru mwenyewe alafu kukuzunguka kule mbele na kuanza kutafuta ni kama anataka atatua kusaidie mwenyewe, anatengeneza tatizo mwenyewe mbele ana resolve ili aonekane mwema au ni mzuri tu kwako, hilo sioni kama ni ubinadamu. Hiyo ni wazungu wanawasukuma kwa sababu wenyewe furaha yao ni kuona Afrika tunateseka na kufa vihoro na kufa vibaya. Wanawasukuma vibaya sana, vibaya sana, lakini huo sio binadamu. Pengine haya tukayaongea. Na jambo la 11, yani usalama kwa ujumla, usalama kwa ujumla, na panapotokea maonezi, maumivu ya watoto tuwe tunayasolve vipi? Kwa sababu mpaka hapa na kijana wangu ambaye sitamtaja, lakini mmoja kati ya wanaonitetea, basi limeundwa, ameenda kutatua mahali fulani na akawa anafanya kitu fulani, sitaki kuitaja mazingira yake, lakini wakaja kundi fulani la vijana wamempiga sana kichwani, piga sana, wamepiga sana mpaka unakaa chini sema hivi, hii ni salama tu hii. Anyway, tutakapokuwa tunakutana sasa na hii ambayo ni kama kuna watu kutuumiza, kuniumiza ni njia ya kujipendekeza au kujionyesha wanafanya kazi nzuri. Watu hao tutafanyaje nao? Kwa sababu wengine hawajajua pengine kama mlio juu kabisa mnaona mmemtesa Mbarikiwa vya kutosha, wanaona bado mbona ni kama kujipendekeza kwa nafasi za juu zile, mbona ni kama njia ya kujipendekeza ni kumuumiza huyu, huyu ni kama ndo dili. Kwa sababu mimi nimejiona ni kama ni dili, yani nikiwa mahali niliona vijana fulani wanakimbia, wanakimbia, yani panapoonekana watanitengenezea jambo linalopelekea niingie kwenye matatizo au nimefanya kakitu ambako wanaona ni kama wanaweza kakatumia hako kusema hili kosa kisheria, wanachemka, yani wanachemka, tumalize hapa tu, yani, tumfanye kilema hapa hapa tu, wanachemka, wanachemka. Au tu kidogo ameshapeleka taarifa hizi, anafanya hivi, ana kiburi, hajabadilika. Nafikiri sema nimekuwa dili, yani hiyo ndo njia watu kwenda kukaa vikao hata ambavyo walikuwa hawezi kukaa na watu ambao hawezi kukaa, kwa sababu nimekuwa dili. Lakini mnaniua bure, mnaniua bure. Haya, nijibu swali la kwanza. Je, utaendelea kufanya kiitwacho kisemekanacho kuwa unanyukana na serikali ama unawatukana viongozi wa dini, ama utaendelea kuongea mtandaoni mpaka mwisho wa maisha yako? Yaani wewe kila linapotokea jambo lolote ni kurusha mtandaoni, kuongea, kujibu ni hapana. Kwa mujibu wa Biblia tunaongea ili mambo yawe, hatuongei tuweke rekodi au tuonyeshe ni mpaka niongee. Tunaongea ili mambo yawe. Lakini mbili, tunaongea ili tuaminiwe na Mungu atulete kwenye mamlaka ya juu ya kifalme, yasiyo ya kuongea ongea na kutoa hoja na maoni, bali ya kuagiza. Kwenye Biblia hii inasema sisi ni ukuhani wa kifalme. Kuhani wa kifalme ni kama alivyokuwa Daudi, ni kuhani mwenyewe, ni nabii mwenyewe, ni mfalme mwenyewe. Kwa hiyo mahali panapotakiwa Mungu atende, kwa sababu ameomba, anaomba, Mungu anatenda. Mahali panapotakiwa atoe amri, jambo litendeke, anatoa amri. Mahali panapotakiwa aongoze ibada ili kuwe na nidhamu ndani ya nchi, kwa sababu kanisa la Daudi lilikuwa nchi nzima, ilikuwa ni vigumu kuona mbaya anaishi ndani ya ile nchi. Katika Zaburi 101 mstari wa mwisho anasema, mchana kutwa, usiku na mchana nitawaharibu wabaya na kuwatenga na mji wa Bwana. Kwa hiyo ndio maana nchi wakati wa Daudi ilikuwa ni nchi ambayo hata maadui hawezi wakaipiga, haiwezi kushambuliwa wakati wote, kwa sababu alikuwa mchungaji mwenyewe, alikuwa nabii mwenyewe, alikuwa mfalme mwenyewe mwenye kutoa maagizo na adhabu inapoonekana mtu mwingine hafuati njia. Huo ndio namna ambayo tunatakiwa kuwa. Kwa huwa tunaendelea kuongea ili Mungu atuamini kufika hiyo stage, tusiwe ni watu ambao full time Unaongea tu maneno, unalolota tu maneno yanayopuzwa na mtu yoyote, unatukanwa na kijana wa aina yoyote, chawa wa aina yoyote, puppet wa aina yoyote, anakutukana na anashushia na bia, anashushia na mwanamke au mwanaume, anazini na kuzini, anasema nimekipasha hiki kimchungaji. Ni kweli, ni cha kweli, lakini sisi wengine ajira yetu ni kutukana kama hivi visisikike, alafu anakutukana na kifanyiki chochote, na wewe kujikuta kujipongeza kwamba nitaendelea kuongea niwe enda wazimu. Nyakati hizi zilihitaji mtu aliyeandikwa katika Ufunuo sura ya 3, sura ya 11 mstari wa 3. Anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo iwapasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Zamani hizi takuja kufafanua siku nyingine, hawa waliambiwa watainuka wakati gani. Lakini hizi ni moja ya nyakati ambazo kama mimi kweli ni mtu wa Mungu kweli, ni mtu wa Mungu kweli, na ubiri natumiwa na Mungu kweli kweli, hata wanaosema nao ni kejeli, omba milango ya gereza ifunguke. Yani wana haki. Mungu wako na atokee sasa akutetee, tumuone na sisi tutamwabudu. Wana haki kwa sababu the end of the day kukua katika Kristo ni kukua pia na kufikia mamlaka ya kwamba lazima ifike mahala isiwe kufafanua sana, vingi ni kuagiza tu ama kuamuru tu na vikatendeka. Kwa hiyo kukuaminisha kwamba nitaendelea kuongea mpaka mwisho wa maisha yangu, nitaendelea kuongea, hata kama umeshanisikia hivyo nikiongea, lazima ufahamu nitaongea kwa sura gani. Nitaongea kwa hiyo nadhani hasa pakifanyiwa jambo fulani la mapatano juu ya hoja hizi first 11 11 ambazo nimezileta hapa kwako. Mbona haya yanaisha tu? Mbona tu hata hapo unaweza ukanishuhudia nitakuwa nikiongea kwa sauti ya upole sana, ya upole sana. Isipokuwa panapobidi utaona pengine imetumika lugha ambayo ndio inayosikika na kueleweka zaidi. Na mara nyingi ikitumika lugha yenye ukali hivi, basi kuna na viewers na watazamana, kwa sababu wanadamu napenda zaidi vitu vya shari, na hicho unachokipenda ndo kitakachotumika, kwa sababu ndo kitakachokufikishia ujumbe kwa namna rahisi. Kwa hiyo zikiwa za upole hivi, vinginevyo title tu inaweza ikawa imekuvuta usikilize mpaka huko. Swali la pili, utapotezea swala la kuuawa kwa mwanao. Mwanangu alizaliwa ili ashinikize haki na wema duniani. Mungu ameruhusu aondoke. Ni mawili, aidha waliomuondoa watabadili na kufanya alichotakiwa afanye. Mimi sina cha kumfanya Mungu, nitashukuru Mungu. Yaani mwanangu aliletwa duniani na nilianza kumtrain aishi maisha ya kupinga dhuluma na kuhamasisha kutenda mema. Amekatishwa akiwa na miaka 11, 12 kasoro siku 20. Amekatishwa. Mungu aweza. Wale walio organize, waliosika kwa namna yoyote, wakatubu hadharani, wakakiri waziwazi, tuliyafanya haya kwa kutokujua. Kwa sababu kutubu sio kule yameisha basi tumeshatubu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye. Wanaweza wakatubu, wanaweza wakatubu na wakafanya kwa niaba ama kile ambacho angeweza kufanya mwanangu. Twende sasa swali la tatu. Hatima ya kanisa lako Kikosi Kazi cha Injili itakuwaje? Ifahamike, Kikosi Kazi cha Injili si lazima liwe Kiwe ni kitu kinachoitwa kanisa kinachotambulika au kupendwa na serikali. Hata wao wakisema hatutaki kuona kanisa limeandikwa Kikosi Kazi cha Injili, ikumbukwe jina Kikosi Kazi cha Injili hatukujipa sisi, hatukuchagua liwe jina la kanisa letu. Kikosi Kazi cha Injili tulipewa na watu Mwanjelwa na Kabwe na Soweto. Kila tulikopita, kwa sababu ya ule moto na ile namna tulivyokuwa tunafanya, ni kama ni kikosi maalum, ni task force fulani ya kukabili mambo fulani maovu kwenye jamii. Watu wakasema hiki ni kikosi kazi cha Injili, hiki ni kikosi, hawa ni kikosi kazi cha Injili. Kwa hiyo ile sio jina la kanisa, ile ni jina la tabia zetu. Kwa hiyo hata tungefika mapatano ya mwisho, bwana, kikosi kazi cha Injili hususan na mavazi mnayovaa, kwa hiyo inaonekana sasa ni kama jeshi, ingawa pana makanisa yanaitwa jeshi kabisa, jeshi la wokovu, lakini hayatishi. Na lingine si inaitwaje, nayo inafanana sana na majeshi, na wanavaa makomba na nini, haitishi kwa sababu kinachotisha sio jina, kinachotisha ni maisha yenye askari kweli wa kimungu, ndio nadhani kinawatisha. Lakini sasa kwa mfano kuna jina lingine naliweka tu wazi kama ndo jina ambalo sisi tumekuwa nalo siku nyingi sana. Kama hilo linawatisha, Kikosi Kazi cha Injili, basi pana jina ambayo unatumia Upentekoste wa kizamani katika siku za mwisho. Haina shida, tutaitwa Kikosi Kazi cha Injili. Maisha yale tunayoishi, maisha yale ni task force ya mbinguni ya Mungu, ambayo sasa huwezi ukazuia. Sasa huwezi ukamzuia mtu anaitwa Jesus, Yesu mkombozi. Huwezi ukafika mahala tu kwa sababu za hofu zako ukazuia jina la mtu. Haya, yeye zuia, lakini wale wanaomuita basi nao nenda kawazuie. Wale ndo wawe na kosa watakaomuita hilo jina. Lakini zaidi ya yote na tukaongea, tutaona sasa nini iweje. Pengine bei yake ni utaendelea kuabudu? Jibu ni kwamba yani moja kwa moja ni ndio. Utaendelea kuabudu na kuhamasisha watoto wangu basi waabudie nyumbani, majumbani mwao. Kwa walioko Chato, walioko Kahama, walioko Singida, walioko Tabora, walioko waabudie majumbani mwao, waombe, wakutane na marafiki zao kama wengine wanavyoangalia mipira, wanavyoangalia filamu, wanavyo kuwa na kitchen party, na wakutane majumbani mwao, waombe Mungu, sio kwenye sehemu ya public ya kanisa, iwe ni nyumbani kwa mtu. Na kwa bahati mbaya au nzuri, makanisa karibu yote na falsafa yangu mimi huwa nataka mtu mmoja awe anaabudu nyumbani kwake au kwenye kiwanja chake. Wanaotaka kuomba pamoja naye waende kwenye kiwanja cha huyo mtu, sio cha jumuiya. Mimi huyu anayetaka naye akaanze nyumbani kwake, akae kwake, mimi ndo njia. Sasa tunaweza tukaboresha zaidi ya hapo. Swali la nne, hatima ya wafanyakazi walioachishwa kazi, waliotishwa kuabudu pamoja nami au walioacha kwa sababu ya hali ilivyokuwa au ilivyo, au waliohamishwa vituo. Kiujumla hili talijadili na wahusika, sababu wanaweza kusema tumewahamisha tu, tumewaachisha tu, hatukuwatisha tu. Anyway, sasa si warudi yaishe, tuone kama wako salama. Warudi yaishe tuone kama wako salama, lakini uhalisia ni huo. Na basi kile unayeweza kufahamu, fahamu kwamba ni vigumu sana mfanyakazi aliyeko serikalini kusali kanisani na akawa salama. Atakuwa anasali kwa kujificha jificha sana na kwa hofu nyingi. Lakini pia kipande kubwa hata wafanyabiashara, ninapotamka kanisani simaanishi kanisani, kwa sababu kanisa kiserikali ni ile linalopata Pengine punguzo fulani la, yani linapata manufaa fulani kutoka serikalini. Hilo ndo kanisa. Haliitwi tena kanisa serikalini mpaka liwe na vitu fulani ambavyo linanufaika kupitia serikali na serikali inalitambua. Sisi tukiita kanisa ni kanisa mtu ambaye kwa mujibu wa Biblia mtu ndio hekalu la Mungu, ndio kanisa la Mungu, mtu. Kwa hiyo sema kwenye kanisa langu, manake pale ninapokuwa ndani mimi, ninapokuwa nyumbani au popote, kama hapa popote tu peupe, hapo ni kanisa la kujadili wema na kupinga ubaya. Kwa hiyo wafanyakazi wengi walioko serikalini wameacha kuwa, wametishwa, wamehamishwa, wametishwa kwamba ukiabudu pale utakiona cha moto, ama wameokea, wasiongee moja kwa moja, lakini aidha akapewa tu barua ziko hizo. Je, yatajadiliwa hayo, yatafanyiwa kazi? Jambo la tano, mazingira ya matibabu. Je, utatibiwa kwenye hospitali za serikali au ndani ya Tanzania? Jibu ni kwamba kwa hali ilivyo sasa, asante Mungu, kwa njia na kwa namna kadha wa kadha nimepata matibabu ya kwanza, lakini nilipopiga hatua kupata matibabu ya pili, niliona ni kama pana miongozo na naona watu fulani kama wasiojulikana wale, ni kama pana na, lakini pia naona napokwenda mahali fulani kuonana na mtu fulani na kuongea na mtu fulani, naona ni kama kapewa pewa miongozo kapewa pewa miongozo. Na mimi tatizo lilipo si nani anataka afanye kweli kwangu. Tatizo lipo atakapofanya, akionekana amefanya anakuwa na hali gani? Ndicho ambacho unakuta wanatetemeka. Hata ningeenda nataka ajifiche, lazima aanze kupiga simu, jamani, amejileta, yuko hapa, amejileta. Sasa mimi ninapo naona hizo pengine simu zinazoonyesha huyu mtu hawezi kufanya chochote, lazima atoke kwanza aende akahakiki kama yuko salama na nini. Sasa wakati mwingine unafika mara huwezi ukajua huyu mtu ataagizwa nini. Kwa mwisho wa siku tunakufa kisavage. Nakufa kisavage, nakufa kisavage. Kwa sababu wapo wanaosema mchungaji, hama nchi, kimbia nchi, mchungaji, nenda nchi za nje katibiwe. Ifahamike, nitakuja kuhubiri habari za 666 mpinga Kristo, makufuru ya mpinga Kristo yatakuwaje. Ifahamike, mimi sio tu nimeharibu huku ambako naitwa nimeharibu, kipande kubwa mimi ni karibu nimeharibu dunia, nimeharibu duniani kote kwa sababu ya msimamo wangu juu ya korona. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo dunia inaweza ikaja kuonyesha upendo juu yangu kirahisi hivi. Vinginevyo kama kutakuwa na mazungumzo na wao wakafafanua, na naamini atakuwa ya wazi sana, watakubali, watajua mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi napenda mtu ambaye, ingawa watu wanasema yani hilo haliwezi, hapana. Sasa si mnapatana, mufiche nini? Mimi napenda, mimi naishi maandiko yanasema lolote itakalofanyika kwa siri litangazeni juu ya paa, kwa sababu ninyi ni nuru. Kwa mimi ukisema tunapatana kwa siri kabisa, asijue mtu, hujui unataka kunidhuru. Kama jambo jema, kwa nini ufiche? Jema ni nuru, linalofichwa ni baya. Kwa nini tufiche? Kwa hiyo naamini kabisa kama kutakuwa na mazungumzo yenye mapatano ya dhati, tutayaweka wazi na watu wote mtajua sasa pengine hakutakuwa na dhara zote, na hata likitokea dhara basi itakuwa ni lile tu la mfumo wa kibinadamu. Jambo la ngapi? Jambo la sita, simu tano na kompyuta na vifaa vya studio vinavyoshikiliwa na jeshi la polisi. Ikiwa watakuwa na dhamira ya dhati au wanajua hatuna vita tena na Mbarikiwa, tu mkimbizi tena, kama wanajua wamefika hatua hiyo, Inawezekana watavirudisha, lakini kwa hapa majaribio yote ya kuvitafuta waliotafuta watoto wangu ni kupigishwa kalenda tu, uje kesho, uje kesho, uje Jumanne, uje Jumatatu, uje kesho kutwa, uje, ni kalenda tu hizo. Sasa kama hakuna tatizo, sababu najaribu mtu yeyote usani mimi naongea tu mu mitandaoni, hapana. Kuna mahali unajaribu kufuatilia kwa njia zingine, unakwenda sisi hatuna tatizo, unakwenda juu juu kabisa, juu kabisa, juu kwa kuna tatizo kabisa kabisa. Tatizo liko huko huko Mbeya, liko chini huko huko Mbeya, siasa za Mbeya ama hapo hapo Mbeya, hapo Mbeya au chini hao, tatizo liko kwa. Nafuatilia pande zote kusema hivi na wajulisha hata wale wanasema hakuna tatizo. Sasa kama wa chini ndo wanaofanya hayo, si wale wanaamuliwa ama wanarudisha ripoti za wanayoyatenda kwenu, basi haya mwe mnajua sasa hivi vitu bado wanaendelea na msimamo. Na kama kutakuwa na mapatano, kesi mbalimbali za mimi na watoto ifahamike, mnaojua yameisha, hakuna tatizo, basi mjue bado kesi zangu na za watoto na kwenye hatua tofauti tofauti zipo zinazoendelea zikiwa kwenye hatua tofauti tofauti, na hata B yake ama ndo ambayo ndo 9 8 yake ni kwamba kesi watoto wawili wamefungwa miezi 6. Ni kweli ni kama ni kosa kile walichofanya, lakini kweli sio tu ilikuwa nitafuta. Nilikuja kuangalia clip ya moja mtoto wangu anaitwa Johnson aliyoitoa nikiwa gerezani. Niliona vile alivyofoka kwa kunitetea sana. Nilipoiangalia baada ya karibu wiki amefungwa, nikasema inawezekana aidha huu mtego aliingia bila kujielewa, kwa sababu ilikuwa inatafuta uhalali wa kumfunga. Lakini kama kulikuwa kutafuta uhalali wa kumfunga, basi inawezekana mkigundua ni mtoto wangu, hamkumjua hapo kabla, mmemjua ni mtoto wangu, anyway tusivunje sheria, kwa sababu utu uko juu ya sheria. Tunaweza tukatumia utu tukavuruga hata hiyo vifungo kama akina Magufuli walivyokuwa wanafanya wakati mwingine, wanawatoa akina Babu Seya waliohukumiwa kifungo cha maisha na kwa kesi ambayo haina msamaha kwa masharti ya msamaha, lakini utu ukafanya kazi yake. Kwa hiyo wangekuwa na hapana nafasi ya kisheria tungetumia huo, lakini sasa tunasema hata kama kunaweza kuwa na mapatano ya dhati, basi watoto watumikie kifungo cha nje kulingana na nature ya kosa lao. Jambo la 9, je, utazaa tena? Je, utazaa tena? Jibu ni kwa hali ilivyo, hata nizae watoto 10 wote watauawa, kwa sababu mimi nasema wema ndio maisha ya binadamu. Natakiwa niendelee kuwa mwema tu, yani inatakiwa niendelee kuwa mwema na kupinga ubaya, ndio yani ndio uhubiri, ndio uchamungu, ndio binadamu, ndio binadamu. Kwa hiyo sasa kusema yameisha sasa, yameisha. Yameisha kwenye mazingira yepi? Kwa sababu nimekwambia jambo baya sana juu yangu. Hakuna naye nitesa na kunifanyia baya na hata kuwafanyia watu wengine kwa mazingira yalivyo sasa ya nchi yetu hii na Afrika kwa ujumla, ni kwamba hakuna naye nitesa anayejua ananitesa. Wote wanajua ametumwa tu, anafanya ni kazi nzuri. Sasa si wataendelea kufanyia. Unajua anayeweza kuacha kufanya baya au anajua ni baya na atubu ikiwezekana.
Atubu ikiwezekana, lakini inapofika mara hajui, ataendelea kufanya. Lakini pia kabla ya mtoto wangu kufariki na hata baada ya kufariki, msimamo wangu ulikuwa hata angefariki sitazaa, kwa sababu mojawapo, nyingine nyingi sitasema, mojawapo, kama hata nitaishi, nataka kupata nafasi kubwa zaidi ya kufanya moja jambo muhimu sana kwenye mioyo na maisha ya watu, na baada ya hapo sio lazima mimi niishi siku nyingi, ila sio hii haikuaishi wewe ndo uniue, ili ukiniua sawa tu, yaani ukiniua nipige tu risasi, usinitese kule mnakonipeleka na yale na namna ile ambayo naanza kuonewa shauku kama pilau fulani, njaa fulani. Hapana, nipigeni tu risasi yaishe. Ila ningetamani niishi siku chache sana. Moja, kwa sababu pia jeraha kubwa nilo nalo juu ya mtoto wangu, niishi chache, nifanye tu jambo fulani muhimu sana kwenye mioyo na maisha ya watu. Kwa hiyo nahisi si vizuri pia kuzaa, kwa sababu kama Mungu ataitikia hilo, kuwa na mtoto ambaye siku chache baadaye hatakuwa na baba au mama. Sababu na mke wangu naye pia, hii ninavyoongea ndo namuongelea, yuko hivyo, nahisi pia nayo haiwezi kuwa vizuri. Ila sisi sio wale ambao pengine tunashindwa, hatuna uwezo wa kuzaa, hapana. Na mahali nikaona kama kuna vitu ambavyo vimefanywa na kutishia mke wangu kupona tu na usalama hapa ni lazima uzae. Sasa hivi si vinakuwa tu vimetengenezwa tengenezwa mahali. Mi niseme tuongee, lakini tusiumizane umizane ili tuingie kwenye laini ya kitu ambacho kinadhaniwa kitapoza mambo. Tusiumizane. Wahusika mnanielewa. Wahusika mnanielewa. Mnanielewa. Bwana, hii kwa tatizo hili hapa hivi, kutoka hili kwenye tatizo hili za mtoto, acha hayo, acha hayo. Nimeshaongea mazingira ya kuzaa mtoto yalivyo. Kama tukazungumza yakaenda na pengine Mungu akawa na mapenzi mengine, hilo linawezekana. Kwa sababu nikwambia kwa asili na kwa mimi nilivyo, mke wangu alivyo, hatuna tatizo la kutokuzaa. Ila sisi tumeishi maisha yote ya kuepuka kuzaa. Tena sio ya kutumia njia yoyote ya kisayansi. Njia ya vidonge, si sindano, si nini, tuko huko. Sikwambii ni dhambi au sio dhambi huko, hii sio kitu ninachojibu leo. Ila mimi siko na ninavyoishi, huenda wengi wa mliooa au vijana hamwezi kuishi. Najua nimeingia na ndani sana. Jambo la 10, mazingira ya hali ya magonjwa ndani hii 10 na 11 yako ndani ya niliyo yajibu hapo nyuma. Inatosha, mengine yatakuja katika reserve au pale tutakapokutana wao watakaponipa mapendekezo. Na haya si rasmi kwamba ndo haya, tunaweza tukasema sasa tuandikie yote hayo, nikaandika kwa utulivu, ama sivyo tukaona nao tukachambua haya moja baada ya lingine na ya kwao, na baadaye tukatoka peupe kabisa kusema wagomba nao ndio wapata nao, lakini tumepatana katika 1 2 3 kwa jambo. Lakini kama sivyo, upatane na nani wewe kikaragosi, kiroboto usiye kamili, yani kiroboto ambaye na kwenye sifa ya kiroboto haufiti. Wewe kama nani ndani ya nchi, ndani ya dunia? Wewe pengine uongee tukuletee mpiga debe mmoja ndo size yako. It's okay. Mungu ndiye hupandisha watu na kuwafanya kuwa kitu cha maana, na Mungu anaweza kuruhusu mtu akashuka akawa kitu cha hovyo kuliko mdudu mharibifu. Bila shaka Mungu ameruhusu sasa niwe katika hadhi na aibu hiyo. Pamoja na hayo, sijutii wema wote na nia njema niliyo nayo juu ya mwanadamu na niliyoionyesha juu ya mwanadamu, na kwa yote niliyoyafanya ambayo yote yalikuwa mema au kwa nia kabisa yenye upendo wa dhati. Sijutii. Ni kweli naweza nikafa nikiwa mnyonge na dhaifu, Kuliko anavyoweza kufa kibaka, mwizi, muuaji. Pamoja na hayo, hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka gerezani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, inyoosheni mapito yake. Heri atakayefungwa, heri atakayeteswa, heri atakayefiwa, heri mtu yule afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, yuaja kuhukumu ulimwengu. Maranatha.
Nenda Mbarikiwa, nenda, watu wengi tuko nyuma yako tunajifunza. Hata hivyo wenye moyo kama wako sio rahisi kuwa salama. Hata hivyo wenye moyo kama wako haikuwa rahisi kukaa uraiani muda mrefu. Umechagua kufungwa wewe, kuifunua haki Tanzania. Nenda Mbarikiwa, nenda, umeonyesha mfano mzuri kwa watu wote. Nenda baba yetu, nenda, watoto wako tuko nyuma yako tunakuiga. Nenda baba, nenda Mbarikiwa, nenda. Haleluya. Watu wengi tuko nyuma yako tunajifunza. Nenda, nenda, nenda Mbarikiwa, nenda. Watu wengi tuko nyuma yako tunajifunza. Nenda, nenda, nenda baba, nenda. Songa mbele. Watu wengi tuko nyuma yako tunajifunza. Nenda, nenda baba, nenda Mbarikiwa, nenda. Shujaa wewe, watu wengi tuko nyuma yako tunajifunza. Nakumbuka ulishawahi kusema uko tayari kufa kwa ajili ya mwingine. Nilishawahi kuimba kwamba kwa msimamo wako umehatarisha maisha yako, Mbarikiwa wewe. Mtoto wako wa pekee ameuawa, lakini bado umesimama. Mama yetu naye anaumwa sana, umesimama kwa ujasiri. Hata wewe mwenyewe unateswa kwa ajili ya wengi, hujafa moyo. Nenda, nenda, nenda baba, nenda Mbarikiwa, nenda. Mwalimu wa wengi, tuko nyuma yako tunajifunza. Nenda Mbarikiwa, nenda, nenda, nenda baba, wengi tuko nyuma yako tunajifunza. Nenda, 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 nenda baba, wengi tuko nyuma yako tunajifunza. Wewe ni shujaa. Nenda Mbarikiwa, nenda. Nenda baba, wengi tuko nyuma yako tunajifunza.
Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kwa kusimamia na kutafuta kutendea kazi maandiko hayo, basi tumeitwa kundi haramu. E Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, sisi ni watu wako, tulitoka kwako na kwako tutarudi. Mwisho yote ni washukuru watu wote walioshughulika na waliohusika kwa namna moja ama nyingine.
Mpaka mzee wetu akawa uraiani sasa. Pamoja na kwamba afya yake haiko vizuri sana, lakini bado tulitoka kwa Mungu na kwa Mungu tutarudi.